Muungano wa madaktari na wahudumu wa afya nchini KMPDU pamoja na baadhi ya wahudumu wa afya kutoka kaunti 6 wanapanga kuandamana wiki ijayo, kisa kutolipwa mishahara ya miezi miwili sasa.
Iwapo itafika Ijumaa wiki ujao kabla hizi kaunti hawajalipisha madaktari au wafanyikazi mshahara zao, madaktari wote wa hizo kaunti wataenda mgomo. If Embu County, Meru County, Kisii County, Taita Taveta County, Garissa County fails to employ the healthcare worker and the doctors, the doctors will not be at work.
Huku wakiunga mkono mpango wa Baba Care uliopendekezwa katika manifesto ya muungano wa Azimio One Kenya, maafisa hawa wa afya wameitaka serikali ijayo izingatie kuundwa kwa tume itakayoshughulikia maslahi yao.
Kunayo nia hii Baba Care yaagamie na yaangalie kuwa kuna wafanyikazi na kuna madaktari ambao wataandikwa katika hizo hospitali 47 ambao level 4 ambao zimeahidiwa katika hiyo Baba Care. Pia tunasema kuna hiyo need ya kucentralize human resource. Hii itahakikisha kuwa hakuna madaktari, hakuna nurses ambao hawalipi mshahara.
Wahudumu hao pia wamewashtumu viongozi wa kaunti wasioipa kipaumbele sekta ya afya.
We have seen the governors who have served for 10 years, for 2 terms, asking for stimulus packages of up to 2 billion for healthcare, 2 billion for insurance. But you find that to be really a big shame actually on them. And therefore that money, the 2 billion, should rather be invested in healthcare to ensure that there's human resource, there are drugs, and there's service provision in those hospitals rather than giving it to individuals.
Yes. Harriet Chimea, K24.